Aina hii ya wanawake ambao nitaenda kuplay video zao hapa mbele, ni vizuri ujue kwamba wana kisasi kibaya sana juu ya mwanaume. Ufahamu wa wanawake hawa wakipata nafasi kubwa zaidi, inawezekana kabisa haya unayoyaona yakiwa yamesimamiwa na Samia akiwa rais, karibia ndio utakayokuwa ukiona wanawake wa aina hii wakipata uongozi wa juu sana au wakipata uwezo mkubwa wa kifedha. Na kwa bahati mbaya au nzuri, wanawake wa aina hii ni mafaita, ni mafaita, yani wanazitafuta kweli kweli. Cheo wanakitafuta kwa njia yoyote. Wapo ambao asilimia kubwa tu unashangaa cheo na nafasi wanazokuwa wamefikia, wanakuwa wamempa kila aliyehitaji chochote kwenye miili yao, isipokuwa wakikipata cheo. Kwa sababu gani naongea haya? Ikiwa mwanamke ana ufahamu huu wanaofundisha hawa unaoona hapa pembeni, ana ufahamu huu dhidi ya mume wake, hebu imagine wanaume wengine ambao asilimia kubwa, hata kama waoni hao wanaongea kwamba wanaume wote ni mbwa, lakini asilimia kubwa kama amemuona mume wake ni hatari hivyo, huyu kiumbe ana spirit gani kwa wanaume wengine? Na kuplaya video hapa, nitakurudia baadaye na video nyingine nitaiplay mwishoni kabisa nitakapokuwa ninakamilisha kwa kukwambia wanawake, tatizo lote mnaloliona kwa wanaume, matatizo yote mnayoona na kuwaona wanaume wabaya sana, matatizo hayo nyie ndiyo mlioyasababisha. Nyie ndiyo mliosababisha wanaume hao wawe wabaya hivyo. Utanisikiliza kule mwishoni baada ya kukuplaya kivideo fulani cha moja mwalimu ambaye hufundisha mapotofu sana, mengi mapotofu, lakini leo nitakuonyesha moja hapa. Ngoja nikupe video hii, alafu nikuonyeshe baada ya video hizi mbili nikuonyeshe madhara ya hizi video, alafu mwishoni nitakuonyesha fundisho hasa la kuwafundisha wanawake walio kwenye ndoa na wanaoingia kwenye ndoa lilikuwa ni lipi. Karibu.
Natamani kila mwanamke aliyoko hapa akitoka, cha kwanza jitahidi umiliki biashara, umiliki makampuni, umiliki real estate, umiliki ardhi, umiliki vitu kwa majina yako kamili. Yaani naomba usahau vitu vyote nitakavyoongea. Jamani, mimi napataga DM nyingi za kulalamika, nilikuwa hivi na mume wangu, nilikuwa vile na spouse, nilikuwa vile na mchumba, sijui na nani, nikaweka hela naye, nikaweka hela naye. Yaani hivyo vilio ni maelfu kwa maelfu ya wanawake. Naomba leo hii hapa mahali, kabla hata sijataja jina, sio la muhimu. Jamani, kila mwanamke aliyeketi mahali hapa ni marufuku na ni mwiko, na hiyo ni mwisho. Unafanya kazi kwa jasho lako, unahangaika wewe mwenyewe, unaamka saa 10 za usiku, unasumbuka wewe mwenyewe. Kwa nini baada ya hapo unaenda unamkabidhi mtu pesa yako? Au unaenda kumwonyesha kiwanja chako? Unaenda kumwonyesha msingi wako? Au unaanza mahusiano, unakuwa provider, unavunja amri na uasili wa uumbaji, kwa sababu wewe umekuwa umeumbwa kupokea. Lakini kwa sababu dunia imetulazimisha kuwa wazalishaji, basi ukizalisha miliki 100 kwa 100, sio asilimia 99.9, miliki 100 kwa 100. Mmenisikia? Uwe ndani ya ndoa, nje ya ndoa, katikati ya ndoa, kushoto kwa ndoa, mbele ya ndoa, I don't care. Miliki vitu wewe mwenyewe. Ni haki kisheria, ni haki kiutu, ni haki kibinadamu na ni haki mbele za Mungu. Wewe kama binadamu kamili, kila Asiyefanya kazi asile, si ndio? Kwa hiyo umepewa huo umiliki na hiyo haki ya kimsingi, naomba uitumie. Kwa hiyo tunapotoka hapa, jamani, wale ambao wamesema wana majumba, hongera zenu. Watu sasa hivi wanamiliki ma Airbnb Tanzania nzima, watu wanamiliki nyumba za kupanga Tanzania nzima, watu wanamiliki hivyo ma hardware. Mmewaona warembo hapa na wamependeza hatari, wanamiliki migodi. Kuna wanawake wachimbaji, sijui mnajua, mnaelewa? Kuna watu ni maexporter wanawake, kuna watu wanamiliki magorofa, maapartment ya maana, hata kule Dar es Salaam, Masaki, Oysterbay, wanawake wanamiliki. Kwa hiyo wewe uliyekaa hapa usikae kinyonge, si umekuja msaidizi, msaidizi huu, msaidizi wewe, msaidizi wapi? Miliki. Yaani kuna watu wana mentality hasi, kila kitu lazima akaseme, akipata tu ana kiherehere cha kuongea. Mmeshaambiwa kuna trust, unaenda kuandikisha BRELA, unakuwa na tini yako, unafungua duka lako, unafanya kazi na usimsubiri mtu.
Mimi niko kwenye ndoa kama wewe. Aliyenioa mimi mwanadamu, sio malaika. Wewe unafikiri changamoto za ndoa mimi sizijui? Unafikiri hamna siku nimesikia kuchanganyikiwa? Lakini siku moja nikamwambia mume wangu hivi, nikamwambia hautanikalisha chini. Wewe fanya unachofanya, nenda unakoenda, kile cha kwangu unachotakiwa kufanya nitakifanya. Wewe hutakuwa sababu ya mimi kutokuendelea, hutakuwa sababu ya mimi kutokufanya ninachotakiwa kufanya eti kwa sababu sijui umefanya kitu gani. Ni maisha yako.
Katika Yeremia 31 mstari wa 22 imeandikwa kusema, hata lini utatangatanga ewe binti mwenye kuasi? Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mumewe. Mwanamke atamlinda mumewe. Hebu imagine, mlinzi ni wakati gani atapata tena nafasi ya kujipambania na kuendesha mambo yake na hakuna huyu mwanaume asimzuie? Mlinzi ana amri gani dhidi ya bwana wake? Nianze na huyu wa mwisho. Wa kwanza yule mmejadili wengi sana. Nianze na huyu wa mwisho, nasema mi mwanaume hawezi kunizuia. Mi mwanaume hawezi kunizuia. Nilimwambia mume wangu, huwezi kunizuia ninakotaka kwenda, ninachotaka kufanya. Kimsingi hiyo sio ndoa. Kimsingi aliye na uwezo wa kuonyesha hicho msimamo huo kwa mumewe, hakuna amri ataitii na kuheshimu kwenye jamii. Hakuna huruma na adabu atakayokuwa nayo kwenye hii jamii. Ndio maana pale mwanzo nimekuambia aina hii ya wanawake wana kisasi cha kiwango cha juu sana dhidi ya mwanamume, na wakipata nafasi cha moto tunachokipata chini ya Samia, tulichokipata chini ya Tulia na chini ya kina Mary Chatanda, ambao unaona wanasema na dakika moja tu mimi hao wanapotea wote, siku moja tu hao wanapotea wote. Asili ya hawa wote hawa ni wachache ama ni vigumu sana kumkuta mwanamke huyu alikalika kwenye ndoa moja. Ndoa yenyewe hiyo ilikuwa ndoa, zipo za kupiga nazo picha, zipo za kuzaa nao, na wakati huo watoto wengine unakuta hata sio mwanaume huyo. Tumekinywea, na inawezekana wanaume wawili watatu ambao wanakuwa wamemuumiza mwanaume huyo, mwanamke huyo, ndiko tulikofika karibia watu wote. Nashangaa mwanamama, watu hana huruma hata kidogo, watu kuuawa yeye kwake. Sasa msingi mkubwa unakoanzia ni kwenye ufahamu wa aina hii kwenye ndoa. Mimi nafahamu mwanamke anaweza akahifadhi vitu vyake kwa majina yake, lakini anapofanya hivyo ni dhahiri ameshapitisha kwamba Hapa ndoa hamna. Hapa ni saa yoyote mmoja atachomwa kisu. Hapa muda wowote mmoja atalishwa sumu. Yaani mwanamke akifika tu mahala kwanza kusema, kwanza kuweka, kuficha vitu vyake, anajenga anaficha, anafanya hiki anaficha, anafanya hiki anaficha, au anasema ni cha kwake mwenyewe, ujue tafsiri yake anamaanisha hivi: ndoa hii dakika yoyote mmoja atamchoma mwingine kisu, dakika yoyote mmoja atamlisha mwingine sumu. Ninafahamu ipo ndoa inaweza ikasurvive. Kuna mwanamke anaweza akafanya hivyo na baadaye akamwonyesha mume wake wakikaa sawa, lakini asilimia 98, 99, karibia 100 zote, mwanamke akianza kufanya hivyo ndoa hapo haipo. Imagine, Waswahili wanasema mwisho wa ubaya ni aibu. Imagine anapoficha mume akigundua, mume anachukuliaje? Atamuona huyu ni rafiki? Atamuona huyu ni mtu ambaye inatakiwa wanaweza kujenga maisha yao ya pamoja wakati mrefu? Anyway, naomba nielewe. Ninafahamu asilimia kubwa ya wanaume, asilimia kubwa ya wanaume wanatakiwa waishi na mwanamke ambaye atafanya maendeleo kwa sura kama hiyo. Asilimia kubwa, yani asilimia 90, zaidi ya asilimia 90 ya wanaume hawa, niseme asilimia 80, 70 hivi, asilimia anatakiwa mwanamke ili alinde kesho yake, kwa sababu dakika yoyote wanaume akili haziko sawa, hasa kwa zinaa, hasa kwa kuchepuka. Ko ajue kesho na kesho kutwa nitakapoachika kwa huyu, walau nitakuwa na msingi. Mwanamke anatakiwa afanye hivi. Lakini nimekwambia hivi, mwanamke atakapokuwa analinda mali zake, anaficha, anaendesha kila kitu kwa jina lake, nimekwambia hivi, anatoa tafsiri kwamba hapa ndoa haipo, haitakuwepo. Dakika yoyote mmoja atampa sumu mwingine, dakika yoyote mmoja atamuua mwingine. Na tukisema mmoja, ujue na yeye hilo wazo limo sana, limo sana. Kwamba jamaa, kwani tu nisije nikalipa sumu? Kwa siku likilala naweza nikaja kulichoma tu kisu cha tumbo mimi, si, yani cha shingo na tumbo. Hilo wazo limo sana mwanamke akishafika hatua hiyo. Okay, nije kwenye pointi ya mwisho. Nini ambacho nimesema wanawake, mna wanaume ambao asilimia kubwa ni wakwamishaji na pia hawana, wanatengeneza mazingira magumu, ukija kuachana nao au wakifariki muje muishi kwa shida, na pia hawana moyo wa kusaidia familia zenu na wakati ziliwategemea. Nimesema mwanzoni pale kwamba mlikosea nyie, wanawake nyie ndo mliokosea, ndo mnaokosea. Na moja ya kinachofanya muwe mnakosea ni mafundisho hasa ya wanaoitwa wachungaji au wahubiri wa mafundisho ya ndoa na ujana. Haya, nikuwekee fundisho hili kidogo, alafu nifafanue kosa lilivyo kubwa, lilivyo baya, mafundisho ya aina hii yanavyoingiza watu kwenye ni hili tu ni mfano, hili ni mfano, yani yenyewe nitasema pengine kidogo ninapochambua. Ni mfano nimelipata tu haraka haraka, nimeona ngoja nikuwekee hii. Karibu.
Lakini ungeweza kusameheana. Sawa, amechiti, kwani kilibaki huko si alirudi nacho nyumbani? Kwani alimbakizia kule ama kwani yule kule alikikata nusu akarudi na kirobo? Sisemi kwamba kuchiti ni vizuri, ni kosa, inaleta maumivu. Lakini kaka, tuvunje ndoa ya miaka 10 kwa sababu ya kasichana ka miaka 20? Haiwezekani. Nitakuchapa vibao na mume wangu nitachukua nitarudisha nyumbani. Tulee watoto.
Neno hili ni busara sana.
Lakini unahisi huyu ana huruma kuliko Biblia? Kweli hiki anachoongea hapa kinapaswa kuwa fundisho? Taenda kuambia makosa mnayofanya akina mama, si tu ukiwa na mwanaume mkorofi hivi anayechepuka hivi, tangu mnapoingia kwenye ndoa husika, huwa mnaingia kwa namna fulani ambayo haina hesabu za maumivu ya kwamba nikienda kuumia kule akiba itakuwa nini, hatua zitakuwa zipi. Lakini ngoja kwanza nijibu hili. Biblia inasema hivi katika Mathayo 5 mstari wa 32, lakini mimi nawaambia kila mtu amwachaye mkewe isipokuwa mkewe au mumewe, isipokuwa kwa habari ya uasherati, amfanya kuwa mzinzi, na mtu akimwoa yule aliyemwacha anazini. Kama unamwacha mkeo, mmeo kwa dhambi nyingine yoyote isipokuwa ya uasherati, naongelea hapa uasherati ambao huyo amesema hicho ambacho ameendelea kufanyia huko, kwani cha nini? Swala ni kwamba Biblia imetaka ikiwezekana muache kwa dhambi ya uasherati, muache. Kwa nini muache? Kwa nini? Unaweza usimwache, ila tegemea kama alikuona hutoshi, huyu mwanaume alikuona hutoshi, bado ataendelea kuona hutoshi. Kwa namna moja nyingine atakuwa mkuki wa moto. Kwa namna moja nyingine atakuwa na kuumiza kwa namna nyingi. Huko ndo mtaenda kuzaa mmoja kumuua mwingine kwa sumu au kwa silaha. Hili sio fundisho ambalo mlio kwenye ndoa, ambao mnaingia kwenye ndoa, watoto waitakiwa kufundishwa. Yaani mafundisho mengi ambayo hawa wanaoitwa walimu wa mambo ya ndoa ya ujana wanafundisha yale ambayo yatazaa tatizo. Yaani hii kitu kwa mujibu wa Biblia, wala hata ungekuwa unasema amani ya moyo wako mwanaume na iamue, kwa sababu akisema mnaenda kulea watoto, unafikiri pana watoto wataleleka hapo? Huyu mtu kama ni kuwasomesha watoto, kuwapa chakula watoto, kama najua ni wa kwake, hata akibaki na mwanaume na mwanamke peke yake, anaweza akawa anatoa gharama hiyo. Kama kulikuwa na fundisho hapo, walao angesema amani ya moyo wako na iamue, upepo na hali unayoiona hapo na iamue. Lakini sio liwe fundisho la kuonekana mchungaji si mhubiri amewafundisha kaeni tu kwenye ndoa. Huyu mwanaume ambaye hana uaminifu, hana ustahimilivu wa kiwango kama hiki, ataleta maudhi mengi. Kwa mujibu wa Biblia, huyo mwanamke inatakiwa useme nadhani nilikosea jinsi ya kuingia. Nirudi kwa kumalizia, nizungumzie wanawake ni kwa kiasi gani mlikosea na mmefanya wanaume wawe holela, kwa sababu sasa mmekuwa ni viumbe ambavyo kwanza ni viumbe ambavyo mnaonekana ni viumbe vya starehe, vya mtu kulalia usingizi, mtu kujisikia vizuri anapotaka. Wanawake ni viumbe ambao na nyie nadhani kwa kipande kubwa mnajiona kazi yenu kubwa kwa mwanaume ni hiyo. Kwa hiyo mnavyoingia kwenye ndoa, kwanza muingie kwa utaratibu maalum wa kuhisi, kwa sababu unapoingia kwenye ndoa, huyo ni mwili, huyo mnaenda kuwa kila kitu kwa muunganiko ule unaounganisha kuwa mwili mmoja, maanake kila kitu kitakuwa cha kwenu. Je, unapofanya uchaguzi wa kuingia, wote mnafanyaga uchaguzi sahihi? Na ukifanya uchaguzi sahihi wa kwamba huyu ni mume kabisa anastahili, ni mke kabisa anastahili, huhitaji fundisho lingine. Huhitaji fundisho lingine tena la kwanza kuambiwa kwamba mali ziwe za kwako peke yako. Ulihitaji, kwa sababu ukifanya hesabu kamili, manake umesha sign Huyu anaenda kuwa mwili mmoja na mimi. Huyu mimi naenda kuwa mlinzi wa maisha yake yote, mwezeshaji, msaidizi wake. Msaidizi anaweza kuwa anaficha vitu vyake peke yake, vikao vya kwa Wanawake mlikuwa mlango mkubwa wa uharibifu uliomo duniani. Wanawake ndio ambao mtaifanya hii dunia hiyo inalia sana, na bad luck mmesha penya sasa. Mna viwanda vyenu, mna maduka yenu, mna biashara zenu, mna makampuni yenu, mna vyeo vyenu. Kwa tayari sasa, na kuna sheria zenu huko duniani zinasema 50 kwa 50. Tayari sasa mmeshapenya. Ila naomba mjue hii dunia itajaa kilio, na moja mtakaolia sana ni nyie. Jipangeni kwa ukatili wowote, jipangeni kwa umwamba wowote, jipangeni kwa ufahari wowote mnaojiona nyie ni mafahari na nyie ni madume. Hii dunia itajaa kilio na mtaongoza kulia. Fanyeni ukatili mtakaowafanyia wanaume, familia, jamii, kwa sababu sasa mmepata. Jiandaeni, hii dunia patakuwa ni mahali pa kilio. Mwanamke utakiwa uingie kwenye ndoa kwa kile ambacho kinaonekana ni mikataba. Kabla hujaingia kwenye ndoa, ujue mwanaume unayeingia naye mtashirikiana naye nini. Hiyo ndio ilikuwa njia pekee ya kuwa salama. Mkiingia kwenye mkataba, kila mtu chake ni chake, hamtasumbuana mbele. Lakini kama mliingia kama mwili mmoja, ukafika hapo katikati, ujue wewe ndiye uliyekata kamba ya hiyo ndoa. Hata kama mmekuonyesha matendo gani mabofu, ungefika mara kwanza useme ndoa isimame, ndipo endelee na hayo mambo mengine. Otherwise unaikata ndoa kwa njia mbaya sana, kwa njia mbaya sana, kwa sababu haitakuwepo. Hakuna ndoa itakuwepo kwa sura kama hiyo, kwa mwanamke kama huyo. Na kwa bahati mbaya, mafundi wa kufundisha hizi kitchen party ni wale ambao ndoa zimewashinda. Hata kama unamuona yuko kwenye ndoa, wengi wameegesha tu. Kwenye ndoa muko kwa ajili ya kuzaa tu nao wanaume. Na hata wazi ni kwamba hata watoto wengi wa hao wanaume sio wao. Mupo kutu. Kwa hiyo ndoa zenu ingekuwa mnasema sasa hivi wanawake tuanze tu kuzaa na wanaume, lakini sio kuishi nao. Sio kuishi nao. Sio wawe kama waume tuwe kama wanandoa. Kweli, ukweli sio wanandoa. Ukweli mna vimambo mambo tu. Sio wanandoa. Lakini kweli tuliache fundisho, tuache nyie ndo muendelee kuwa? Hapana, siku wengine tukiwa hai hatutaacha nyie ndo muwe munaelimisha hii jamii. Tutasema na tutaionyesha jamii kwamba jamii inaanguka, inaanguka. Ukiwa na ndoa, kila mmoja anajiona ana haki ya kumiliki vya kwake. Mafundisho ambayo yangeponya jamii yameandikwa hivi katika Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 29. Lakini ndugu, nasema hivi, muda ubakio sio mwingi, basi tokea sasa wale walio na wake na wawe kama hawana, na wale waliao kama wale walio, mstari wa 31, 32. Lakini nataka msiwe na masumbufu. Yeye asiyeoa hujishughulisha na mambo ya Bwana, ampendeze Bwana, bali yeye aliyeoa hujishughulisha na mambo ya dunia hii, jinsi atakavyompendeza mkewe. Sidhani kama utakapokuwa unaficha vitu huko nje utakuwa unampendeza mumeo au mkeo. Sidhani. Tena iko tofauti hii kati ya mke na mwanawali. Yeye asiyeolewa hujishughulisha na mambo ya Bwana apate kuwa mtakatifu mwili na roho, lakini yeye aliyeolewa hujishughulisha na mambo ya dunia hii, jinsi atakavyompendeza mumewe. Unaweza ukampendeza mumeo kwa spirit kama hiyo. Unajenga ni vyako mwenyewe, unajipangia, mimi ninakotaka kwenda uwezi ukanidhibiti ukanizuia.
Changu ni changu, chako ni chako. Ndio maana Paulo alishauri hivi katika hiyo hiyo Korinto wa kwanza 7 mstari wa 8, anasema lakini nawaambia wale wasiooa bado na wajane ni heri wakae kama mimi nilivyo. Afadhali usiolewe, na kama shida yako ni watoto, tafuta tu hao yoyote au anakuzalisha, lakini ndoa hamtaiweza. Mnaenda kuchukua hasira bure kwa ajili ya kuwadhuru wanaume ambao wameoa wanaume wengine, lakini the end of the day ndio sasa mnaoleta kilio kwa nchi na kwa dunia. Spiriti wanayoonyesha wanawake hawa inaonyesha ni cheo cha chini, akipata cheo cha juu wanaume watanywea maji kwenye karai. Akipata cheo cha juu nchi, dunia italia. Ikiwa mnakosea ndoa ilivyopaswa kuwa. Wanawake mnajiona mna haki ya kuwa kwenye nafasi za juu za tawala, na kwa bahati mbaya, fuatilia, karibia wote walio nafasi za juu kwenye tawala, ni vigumu sana kukuta ambaye yuko kwenye ndoa tu kabisa, ndoa hiyo kwa historia yake imenyoka tu muda wote, na hata kama imenyoka pengine tu jamaa hajui, sababu mara nyingi kupanda kwenda eneo fulani huwa mnapanda baada ya kugonga gonga kwingi sana, kuinuliwa na watu wa jinsia tofauti na nyie kwa namna nyingi ya matakwa yao. Na nyie ambao sasa ndo single mothers, nyie ambao mna kisasi kwa wanaume ndo mnapata nafasi za juu na mnazipigania, na sasa mna nafasi pana, mna watu wenu juu ambao na nyie wanatengeneza muwe ni nyie mtakao kuwa juu baadaye, wamewapa nafasi za juu tayari. Tujiandae dunia kushuhudia vilio kuliko wakati mwingine wowote. Sijui bwana, ulichonielewa ndo hicho hicho. Nina mengi ya kusema ambayo ingekuwa ndo fundisho. Watu wajishughulishe katika kutenda mambo ya haki, wapinge mauaji, wapinge utekaji, wapinge dhuluma. Hilo lingekuwa fundisho la mwanamke, mwanaume aliyeoa, ambaye hajaoa, ambaye hajaolewa, ambaye aliyeolewa. Lingekuwa fundisho pekee ambalo lingefanya tujenge ndoa zetu, familia zetu, nchi zetu, dunia yetu na maisha yetu. Haya mengine yote tumepotea, tumepotoka, na yanaharibu zaidi. Hongera na asante kwa kunisikiliza.